KAMPUNI ya utoaji huduma mtandaoni ya Kenya, Mawingu, imeitwaa kampuni ya IPS Habari yenye makao makuu yake jijini Arusha nchini Tanzania kwa dola za Kimarekani milioni 15, takriban na shilingi bilioni 39. KAMPUNI ya IPS Habari yenye uzoefu wa miaka 25, mtandao wake umeenea katika mikoa saba na kufikia kaya na biashara na maeneo ya vijijini. Ununuzi huo unaelezwa kwamba utaharakisha kwa kiasi kikubwa maono ya Mawingu ya kufungua fursa kupitia uunganisho wa kidigitali bora katika Afrika Mashariki, hasa katika maeneo ambayo hayapewi kipaumbele kwa sababu ya gharama kubwa ya mtaji na changamoto zinazohusiana na kuhakikisha huduma thabiti ya kuaminika na nafuu. KAMPUNI ya Mawingu imetumia kiasi cha fedha 1.9 bilioni kwa thamani ya fedha za Kenya, sawa na dola milioni 15 za Kimarekani, kulipa madeni na hisa za kampuni hiyo na kuiwezesha kupanua biashara zake katika ukanda wa Afrika Mashariki. Katika biashara hiyo, mfuko wa Africa Go Green AGG unaosimamiwa na Saijam Capital umetoa kiasi cha fedha za Kenya 1.4 bilioni, sawa na dola milioni 11 za Kimarekani, kama deni la muda mrefu la kiwango cha juu. Hii inasaidiwa na uwekezaji wa ziada wa kiasi cha fedha 0.5 bilioni kwa fedha za Kenya, sawa na milioni 4 za Kimarekani, kutoka kwa Infranco Africa, sehemu ya kikundi cha maendeleo ya miundombinu binafsi, yaani PIDG, na kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Ujasiriamali ya Kiholanzi FMO. Ununuzi huu utawezesha kampuni kufanikisha mafanikio yake nchini Kenya na kueneza mafanikio hayo Tanzania na Afrika Mashariki, lengo kuu la internet nafuu kwa kaya na jamii zisizokuwa na huduma nzuri za mtandao Afrika Mashariki. Na ununuzi huu utakuza ISP katika masoko ya lengo. Akizungumza katika hatua hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Mawingu Farooq Ramji anasema, leo ni siku muhimu sana kwa soko la mawasiliano la Afrika. Mawingu imekuwa kutoka kampuni mpya hadi kuwa mdau imara wa mawasiliano nchini Kenya, na sasa kupitia ununuzi wa Habari ISP ya Tanzania itapanua ushawishi wake na athari katika kanda ya Afrika Mashariki. Mawingu na Habari wanashiriki maadili sawa, viashiria vya kifedha imara na kujitolea kwa kushirikiana na soko la vijijini na Pa Urban. Utawezesha Mawingu kutekeleza pendekezo lake la uunganisho wa mtandao wa unafuu wa kaya nchini Tanzania, ambapo tu kaya zaidi ya 300,000 kati ya kaya milioni 14 zimeunganishwa. Kwa mujibu wa Ramji, Mawingu imepata mafanikio makubwa katika biashara yake ya Kenya na hatua za kuinunua Habari inatoa msingi imara kuendeleza mafanikio yake nchini Tanzania. Upatikanaji wa mtandao umeonyesha kuleta mafanikio kwa elimu, ajira, mapato pamoja na kukuza maendeleo ya uchumi kwa ujumla. Hata hivyo, nchini Kenya na Tanzania, wateja vijijini mara nyingi hawapati huduma au wanapata huduma hafifu kutokana na huduma zilizopo za upana wa mtandao na gharama za upatikanaji zimeweza kuwa kubwa kupita kiasi. Inaelezwa kuwa ili kushughulikia pengo hili la kidigitali, kampuni ya Mawingu imejenga na inamiliki na inafanya kazi ya uendelevu wa mazingira magumu vijijini na nje ya miji. KAMPUNI hii inakusudia kutoa uunganisho wa maana kwa jamii kote katika kanda ya Afrika Mashariki kupitia mkakati wa ununuzi na ujenzi. Uamuzi na ununuzi wa ISP wenye mafanikio utaongeza haraka upeo wa athari za Mawingu na kuifanya kampuni kufungua fursa kwa watu milioni 1 Afrika Mashariki ifikapo mwaka 2028. Lauren Agrin ni mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa Africa Go Green anasema, tuna furaha kutoa msaada kwa ISP ambayo sio tu inapanua upatikanaji wa mtandao kwa jamii zinazozunguka maeneo mbalimbali, bali inafanya hivyo kwa kuzingatia ustahimilivu kama kiini. Uwekezaji huu unalingana kikamilifu na dhamira ya Africa Go Green ya kuunga mkono suluhisho rafiki kwa hali ya hewa zinazochochea mabadiliko halisi. Uwekezaji huu unasisitiza kujitoa kwetu kwa Afrika inayoweza kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, ambapo uunganisho na ustahimilivu vinakwenda sambamba na kusaidia ukuaji wa uchumi na utunzaji wa mazingira.
Naye mkurugenzi wa uwekezaji wa Infraco Africa, Craig Jarti, anasema kupitia kitengo chake cha uwekezaji Afrika anajivunia kusaidia upanuzi zaidi wa pendekezo la Mawingu katika kanda. PIDG inajitolea kufungua fursa za maendeleo kwa kuunganisho wa kidigitali kwenye bara hili na ukuzaji wa mawingu unaegemea kwa kuzingatia bei nafuu na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni mfano mzuri kwa jinsi kwa msaada sahihi biashara ya ubunifu inaweza kupanua kwa lengo la kuvutia fedha za sekta binafsi katika sekta ya mtandao wa vijijini. Tunajivunia mwelekeo wa upanuzi ambao Mawingu umeonyesha kwa mfano wake wa biashara jumuishi nchini Kenya, na tuna imani kampuni itafanikiwa kuiga na kuimarisha pendekezo lake kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Alibabas na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.